Wa kimo wala mwenye kiburi kwa tabia yake. Hajipigii tarumbeta anapoenda siku hadi siku. Hana tamaa ya mali wala sifa, bali hakuna angeweza kupachukua mahali pake. Yeye yuko tu jinsi tunavyomtaka mpendwa wetu ndugu Gabriel Urio. Atufundisha kwa uaminifu neno lisilogoshiwa. Hana mapendeleo, hapendi sifa, ni kumfuata tu Bwana. Usemi wake ni mororo na mpole, hapazi sauti yake, ila kupaza zidi ya makosa. Ndipo hana lingine, hakupata kisomo kingi kutoka vyuoni na shuleni, bali anajua lililo muhimu. Na hakika si mpumbavu wa mtu, maana maarifa aliyopewa ni ya milele kutoka juu. Hana kanuni za imani ila Kristo wetu, hana sheria ila upendo mkuu. Hakukuwako na matangazo makuu kwa kuzaliwa kwake duni kunyenyekevu. Bali kwetu ndiye mtu aliye mkuu kuliko wote anayeishi juu ya nchi, tunayehesabu kuwa ni zaidi ya majaliwa kumjua kama rafiki. Tunathamini yote anayotetea na tunayathamini hata mwisho. Anasema yeye si mhubiri, ni mnyenyekevu awezavyo kuwa, bali mweke mimbarani, na sio vigumu kuona. Alichaguliwa tangu zamani mchungaji, wanadamu na waliite watakavyo. Mungu alitutunukia upendeleo mkubwa sana, alitupa ndugu Gabriel Urio.
Shangwe, vigelegele na sifa, utukufu, heshima na taji, unastahili kupewa wewe, Mfalme Simba kabila la Yuda. Shangwe
Shangwe, vigelegele na sifa,
na sifa,
utukufu, heshima na taji,
unastahili, unastahili kupewa, oh Mfalme, oh
kabila la Tunakushukuru Bwana
oh Bwana Yesu,
kutupatia mchungaji aliyejazwa na
Urio Roho,
jina lako Baba litukuzwe.
Oh tuna
Haleluya. Hii siwezi kunyamaza. Kanisa mtaniua na surprise. My, my, my.
Shetani hakupenda sisi kupokea ufunuo ule wa zile ngurumo saba ambazo ndizo jiwe la juu twajua. Oh, hakupenda ule wa zile ngurumo saba. Oh, tunakushukuru. Urio. Oh, tuna.